Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, bado tuko hapa na mwanadada Tanasha Donna Oketch. Bado tuko hapa na mwanadada Tanasha Donna Oketch. Kama nilivyokuambia kwamba Tanasha aliweza kuambia mashabiki zake kwamba wamuulize maswali mbalimbali na yeye atawajibu, na mashabiki wameweza kumuuliza hayo maswali mbalimbali na Tanasha Donna Oketch ameajibu maswali karibia yote. Japo amechukua maswali anasema 15 ya mwanzo na ameyatengenezea video hii ambayo imetoka kukusogezea, na hapa bado tuko tunaendelea kuchambua maswali ambayo Tanasha akaweza kuulizwa, na tumeona maswali mengi sana ambayo akaweza kuulizwa kuhusiana na yeye kuwa katika mahusiano, akasema yupo single, kuulizwa kuhusiana na yeye plani kupata watoto wengine wengi zaidi, akasema ya plani hiyo yuko nayo, lakini anasema yeye hiyo plani yani anataka watoto hao awazalie akiwa ndani ya ndoa, lakini kama sio ndani ya ndoa basi hawezi kabisa kuzaa watoto wengine tena nje ya ndoa. Lakini anasema kwa sasa hayupo tayari kuolewa kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo anasema anataka kwanza avimalize, avifanikishe ndo aingie kabla kuingia kwenye ndoa. Kwa hivyo akisha vikamilisha vitu vyake ndo ataingia kwenye ndoa, lakini kwa sasa anasema hayupo tayari kuwa katika mahusiano, hayupo tayari kupata watoto na hayupo tayari kuingia katika ndoa. Kuna vitu ambavyo bado yuko kwanza anavifanya. Lakini pia ameulizwa mtu gani ambaye anakuinspire sana kwenye muziki, akasema ni Tems. Anasema muziki wake, lyrics zake, lakini pia imani. Anasema kwamba muziki wa Tems kwake ni kama yani ni kama therapy kwake, unajua zile. Lakini pia akaulizwa kuhusiana na miaka, akasema 29. Akaulizwa kuhusiana na kusomea Kenya, akasema amesomea pale. Kijaluo akasema anakijua na vitu vingi by the way. Sasa tunaendelea hapa tuweze kuona pia maswali mengine.
What is your biggest pet peeve?
So hapo amemuuliza kwamba ni kitu gani ambacho kikubwa kinachokukera au kitu gani kikubwa kinachokuudhi ambacho hukipendi. Sasa Tanasha baada ya kuwa ameulizwa hivyo, majibu yake ni haya. Majibu yake ni haya hapa.
What is your biggest pet peeve?
So hicho ni kitu gani ambacho kinakukwaza au kinachokuudhi?
White tongues, unhygienic people,
Anasema kwamba
BO, people of
watu ambao wana low crack, yani ni watu ambao tuseme wanawashusha wenzao thamani,
low character, people who are rude
watu ambao ni wakorofi,
to workers,
wakorofi kwa wafanyakazi wao, au wakali au wakorofi kwa wafanyakazi wao,
or people who they feel like are below them. Yeah,
au watu ambao wanajihisi kwamba wao watu wengine wanatakiwa wawe chini yao.
that's definitely,
Anasema kiukweli watu kama hao au vitu kama hivyo,
those are definitely my biggest pet peeves.
anasema kwamba vitu kama hivyo kiukweli waga vinamkwaza sana watu wanaojiona kwamba wao ni bora kuliko wengine, au watu wanaojiona kwamba wao ni wa thamani kuliko wengine, wakorofi kwa wafanyakazi wao na nini na vitu kama hivyo. Anasema ndo kitu ambacho au vitu ambavyo vinamkwaza na kumkwera.
And yeah, subscribe, watch out for.
So amemaliza hapo, na anawaambia watu wa subscribe kwenye channel yake waangalie wimbo wake mpya wa Okay. Naona bwana. So amezungumza vitu vingi. Kwa wale ambao hawakusikia baadhi ya maswali, kuna haya hapa, kuna hili kama anasema
Why were you away for a while from Instagram?
manake swali jingine wamemuuliza kwamba kwa nini uliamua kutoka kwa muda Instagram. Tunafahamu alikaa karibia mwaka mzima hajafanya chochote kwenye akaunti yake Instagram.
You know, sometimes you just need to unwind, hibernate.
So anasema sometime mtu unatakiwa Upate vitu vipya, ukae kidogo,
Take time away from everything
upate muda kidogo wa kujifunza vitu vingine. Akasema hapa kama vile vitu vya digital.
digital. And I felt like I was at that phase where I just needed a break.
So anasema alikuwa anajihisi kabisa upo katika hiyo nafasi ya kutaka pumziko angalau kidogo ili aweze kupata vitu vipya.
What inspires your creative process when creating music?
So anasema swali jingine wamemuuliza kwamba kitu gani ambacho waga kina kuvutia zaidi kukifanya pale ambapo au ni vitu gani ambavyo waga vina kuinspire. Jamani, kuleta Kiswahili, kuleta Kiingereza kwenye Kiswahili sometime ndo hivyo, au sio? Wanamwambia ni kitu gani ambacho waga kina kuinspire katika kufanya kwako muziki. Unatamani au vinakuwa kama vina kuguide au unaviangalia katika unapo tuseme hivyo kwamba vitu gani ambavyo unakuwa unaviangalia unapokuwa unaandika muziki wako.
Honestly, life experience,
So anasema experience ya maisha,
it could be my own, it could be
ambapo anasema kwamba inaweza ikawa maisha yake mwenyewe au inaweza ikawa marafiki zake
from friends, it could be from family.
au inawezekana kutoka kwenye familia yake,
So yeah.
vitu kama hivyo. So anasema hivyo ndivyo vitu ambavyo waga vinamuinspire katika kuandika mziki wake, experience ya maisha yake mwenyewe au rafiki zake. Yani katika hapo hapo tunasema kwamba ni katika maisha ya kawaida yale ya kila siku.
Have you or can you date a guy who's younger than you?
Swali jingine ameuliza hilo kwamba unaweza ukadate mwanaume ambaye anakuzidi umri, yani mwanaume ambaye unamzidi umri, maanake Tanasha ni mkubwa, anaweza akadate na mwanaume ambaye ni mdogo kiumri kwake.
I have, and I feel like age does not define maturity.
Anasema ya anaweza na alishawahi, na anasema anaona age kwake haimati.
I think it depends on how mature you are.
Anasema kwamba age waga haimati, ila inategemeana tu kwamba kiakili umekomaa kiasi gani, au sio?